Naitwa Eric Amolo Nyango. Kwa hii serikali yetu yenye tulichagua sasa imemaliza mwaka moja kwa ofisi. Sasa hii tuko na pikipiki hapa za loan zenye tulichukua za zinatumia mafuta. Hii pikipiki nikiweka mafuta ya 200 nitabeba nayo 200. Hakuna chochote hiyo pikipiki imenirudishia. Wale watu wanataka pesa nilipe loan. Aya, kwa hii pikipiki yake ya stima yenye imeletewa saa hii, hii pikipiki inaenda 50 kilometers. Sisi tuna cover kushinda ki 50 kilometers in a day. Hii pikipiki kutoka nayo mpaka Molo, betri imeisha. Betri kwenda kuchajiwa ina cost almost 400. Ndio uchaji hiyo betri. Stima imepanda juu. Sisi kama Wakenya tunaweza jisaidia. Tuseme rais anaongezaga mafuta na anatoka nje ya nchi. Saa hii makamu wake ako nje. Mimi nilikuwa naomba Wakenya wote tutokeni tuende airport tuseme huu mtu kama tuwezi tupunguzie bei ya mafuta asiland hapa.
Na uambie baba aongee, ambie baba aongee.
Sisi hatutaki Raila aongee. Kwa hii serikali hatutaki baba aongee. Ni wananchi wenyewe sisi tunaweza jisaidia. Tutokeni tuende airport. Ruto asiland kama hawezi punguza bei ya mafuta. Bei ya gharama ya maisha yenye aliambia wananchi tutawapea maisha irudi chini. My friend, sahii ukienda kwa duka kununua hata sukari, sukari kilo moja ni pesa ngapi?
Yani 217 245 sukari.
Sahii unga sahii rais yetu anapiga hesabu na mahindi yenye mtu alijilimia, si yenye alilima. Mahindi inakuliwa hapa Kenya ni ya Uganda na ya TZ ndio inaingia Kenya. Sasa sahii anapiga hesabu na mahindi yenye mkulima alilima, na hiyo mahindi yenyewe mvua hakuna. Saa hii wanaambia watu tulitenga mvua ya El Nino, mumeona iko wapi? Sasa sisi wa Kenya tutokeni tuende hapo tuseme huyu mtu kama hawezi punguza bei ya mafuta asilande hapa Kenya.
Hivyo.
Hiyo ndio itatusaidia. Sisi baba tutaki atusaidie, hatutaki mtu wote atusaidie. Baba ako na pesa yake, Kalonzo ako na pesa yake, Karua ako na pesa yake. Mimi nikilala njaa vile nilala njaa jana, nalala kwangu na watoto wangu.
Na anatafuta bado hapo kwa
Na saa hiyo asubuhi mtoto alienda shule akarudishwa na sina pesa. Hii kitu haina mafuta. Vile nimekuja na hapa town nimelalisha. Ndio nikuje niwapate hawa watu tuonge. Sisi wa Kenya ndio tunaweza jisaidia. Si tuongoje baba wala tuongoje Karua wala tuongoje hao wengine. Hao wako na pesa yao. Sasa hii baba akienda anaenda US anaenda. Karua akipenda sasa anaenda US anaenda. Sasa sisi wa Kenya ndio tunaweza saidia hii mambo. Wakulima wadogo sisi ndio tunaweza saidia hii mambo.
hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Sisi hatutaki pikipiki ya stima yenye imeundwa na William Samoei Ruto penye imetoka tujui. Hatutaki hiyo pikipiki. Wacha tulipe hizi za loan zetu tumalizie. Na ukikuwa hapo usifikirie miaka yote utakuwa hapo.
Tulikuwa nakuja na shilingi 50, tumeambiwa ni shilingi 100 kwa sababu mafuta imeongezeka, na wakati mafuta imeongezeka maisha inaongezeka juu. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu ya kaunti kupitia bwana binti Susan Kihika, Susan Kihika angalie maisha ya wananchi wake, apunguze maisha, apunguze maisha ya Susan Kihika, TM Gikaria, Fadhili, akuje ongea na wananchi wake ambao walimchagua, kwa sababu maisha ya wananchi wake ambao walimpeleka pale kwa siasa ama kwa bunge imekuwa ngumu sana. Sisi ndio tuliwachagua, wasikie kilio ya wananchi kutoka kwa mkubwa wetu Susan Kihika kurudi TM Gikaria na Fadhili na ambao wamemzunguka, wasikie kilio ya wananchi.